Ni msimu mpya wa mashindano ya Dream Intercollege 2024 tayari tumeshaanza rasmi siku hii ya leo katika viwanja vya Sebama. Ilikuwa ni kati ya mwenyeji timu ya Tumaini dhidi ya kikosi cha timu ya MUST, na huu ni upande wa netiboli. Leo hii kimewaka kweli kweli, na hapa nilipo ukiangalia unaona kuna nyuso za furaha kweli kweli nyuma yangu. Hizi nyuso ni kikosi cha timu ya MUST upande wa netball, kimefanya makubwa, kimefanya maangamizi kweli kweli katika uwanja huu, lakini sio maangamizi yale ambayo ni ya kutisha, ni maangamizi ambayo ya kupishana alama moja. Ukumbuke kwamba ni mashindano ambayo yameonekana kuwa na ushindani mkubwa kweli kweli, na MUST ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kweli kweli upande wa netball. Leo hii MUST wameweza kuangamiza wapinzani wao, wenyeji wao, magoli 19 kwa 18. Kwa hiyo angalia kwamba ni magoli mengi, kwa hiyo yalikuwa ni magoli mengi kweli kweli. Langu jina ni Brown Beni Mbwawa Ngoto, nipo hapa nikiongoza jahazi hili, lakini nyuma yangu ya kamera yupo mtaalamu mambo, naona furaha kweli kweli leo.
Poa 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 poa.
Uko vizuri?
Ndio, niko vizuri kabisa.
Unajisikiaje kwanza kuona leo hii mmefanikiwa kushinda ugenini?
Najisikia vizuri japokuwa hatujashinda kwa kiwango ambacho tulikuwa tunatarajia.
Mlitaka sio ngapi?
MUST kawaida yetu kushinda sana. Sijajua nini kimetokea, lakini kwa kuwa watakuja kwetu, mashabiki zetu watarajie mambo mazuri.
Nasikia 60 huku na wewe ndio ulikuwa top scorer.
Yeah.
Au mfungaji.
Mfungaji wa Mbeya.
Mfungaji wa Mbeya.
University.
Nyasuma. Ndio Nyasuma?
Alexander.
Ah, Nyasuma Alexander. Magoli mengi.
Ndio akija nyumbani? Watalala nyingi.
Wajipange tu kwa kweli.
Kipi ambacho kimekufanya ukawa unafunga sana? Maana mwaka jana umefunga sana, mwaka huu pia unafunga sana.
Nienda kufanya mazoezi, nilipoishia nikaendeleza tena. Kwa moto ni ule ule.
Vipi mwaka huu ushindi upo?
Ushindi upo.
Ubingwa yani.
Hatuwezi kuachia ubingwa. Tunaendelea kutetea mpaka ieleweke.
Ubingwa. Ubingwa upo?
Upo.
Upo?
Upo.
Mbona kama unaogopa, una furaha yani?
Upo. Upo.
Una furaha, upo?
Upo. Upo MUST, tunashinda kuanzia sasa mpaka mwisho tunashinda.
Hamjabahatisha leo.
Hatujabahatisha, kawaida yetu.
Bwana, leo hajabahatisha. Hamjabahatisha kweli?
Hatujabahatisha.
Mpo vizuri?
Guda kabisa.
Ulikuwa unacheza nafasi gani? Mimi nilikuwa nazurura uwanjani.
Widi imekaa hapa.
Widi. Ah, hii widi.
Mwalimu mipango. Mwalimu mipango huyo.
Bala. Mpo vizuri?
Sisi ni kawaida yetu kushinda. Kwa hivyo alafu tumecheza yani kiwango cha chini sana. Kwa afu labda tu kwa sababu ya uwanja huo tuje kutumia. Alafu ukiangalia yaani wakiwa wanatuita yani wajiandae kwa uwanja mzuri na magoli. Magoli yamepinda sana.
Sawa, sawa. Dada vipi?
Hatujazoea
Safi.
Mambo yameenda vizuri.
Tunamshukuru Mungu, mambo yameenda vizuri.
Hakuna changamoto.
Hakuna changamoto japo ni tumeshinda kihalali kabisa.
Mmeshinda kihalali kabisa.
Ila tumejitahidi sana kwa sababu
Nini hasa unachoambia labda wapinzani wenu na salamu gani?
Tunawapenda sana, tunawakaribisha tena katika chuo chetu cha MUST. Waendelee kufanya mazoezi zaidi, lakini pia wasisite, wasiogope, wasituogope. Sisi ni watu wa kawaida sana.
Baada ya siku 5 mnarudiana tena, mpo vizuri?
Tuko vizuri, sisi tuko vizuri, mazoezi tunafanya vizuri. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika chuo chetu cha MUST.
Au mmebahatisha leo ushindi?
Hapana, huu ushindi ni wa uhakika.
Nazungumza na nani hapa?
Unazungumza na coach Saidi ambaye anawakochi ndio mwenyewe ambaye anawakochi netiboli watoto wa MUST wa kike.
Kocha mwenyewe, mtu wa mipango. Ndio. Oh, kwa hiyo mmefanya maangamizi.
Yaani leo tumeua.
Mmeua.
Na wakija tena nyumbani kipigo kitakuwa ni kile kile.
Lakini MUST mimi niliyoiona leo kama sijaizoea vile.
Ndio. Ni kweli kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wakubwa wameshamaliza na ambao wako wanatumikia klabu zingine.
Oh.
Kwa hiyo sasa tunao ambao wachanga ambao tunawazalisha na wao wafikie malengo ambao wamefikia dada zao.
Bwana sawa, neno gani kwa uandaaji wa mashindano?
Aisee, uandaaji aisee mmejitahidi, ni mzuri. Japokuwa sisi tumechelewa. Kwa hiyo kwa nidhamu tuko chini.
Ndio. Kwa hiyo unakiri kwamba nidhamu ipo chini.
Tunawaahidi nidhamu iko chini.
Ndio.
Kwa hiyo nawaahidi game inayofuata tutawahi zaidi na nidhamu itakuwa ya hali ya juu.
Hongera na pole.
Asante.
Kinyonge ni kwa sababu mmepoteza?
Hatujapoteza. Hapo hatujapoteza.
Ndio.
Tumepambana kiasi kubwa na tuliambiwa kwamba tunakutana na MUST, yani vitisho vilikuwa vingi ila tumepambana. Mimi sijaona kwamba nimeumia sana.
Kitu gani ambacho hukutegemea siku ya leo?
Ambacho sikutegemea sana kwamba MUST watatushinda. Hicho ndio sikutegemea. Ili niliamini sisi tutashinda.
Lakini mlionekana kufanya vizuri. Kitu gani ambacho kimekufanya mkadelay mpaka kupoteza?
Kinachofanya tupoteze, mimi nahisi hatukaa tu vizuri. Raundi ya pili hii hatukaa vizuri, ila raundi ambayo tutaenda kwao wajipange tena, wajipange, maana tutakuwa tumefanya zoezi la kutosha zaidi.
Wajipange. Niliona kuna listreka, sisi upande wa football wanasema listreka kwa maana ni mtu wa kufunga. Jitu, yani jitu kweli kweli. Alikuwa anafanya vizuri. Kama sura fulani naikumbuka lakini simuoni. Yupo kumbe. Bwana, nakufuata. Mimi nakufuata mpaka ulipo. Nakufuata mpaka ulipo. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Jitu la miraba saba au?
Hamna.
Hongera sana.
Asante.
Naona magoli yale asilimia kubwa umetupia.
Kweli.
Nimekuona bwana. Wewe hujaona kama umefunga au?
Nilikuwa mchezoni, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuona.
Aha, hebu tuambie kiujumla kwako wewe mashindano hayo umeonaje? Kwa siku hii ya leo mara ya kwanza tu unaona vipi kwamba njia ipo kweli ya kwenda kwenye ahadi?
Njia ipo. Yaani tukikazana na mazoezi na kile kocha anachotufundisha tukiwa mazoezini, tukifanyia kazi uwanjani, tunasonga mbele.
Uwezo upo?
Upo.
Kabisa?
Kabisa. Uhakika. Lakini mwenyewe si umeona mambo yetu tuliyoyafanya hapo? Umeona lakini.
Kwa licha ya kufungwa lakini uwezo upo.
Uhakika. Ndio.
Bwana sawa, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri kweli kweli kwenye mchezo wa netiball. Lakini hapa niungane na mwalimu pia kuzungumza naye mawili matatu kutaka kufahamu. Leo wameweza kupoteza kwa kufungwa magoli 19. Ni magoli mengi lakini kwa 18. Ni magoli mengi kweli kweli. Teacher, hongera na pole kwa mchezo.
Asante.
Ya, watu wakutambue.
Naitwa Irene Masanja, ni kocha wa Tumaini University.
Kocha wa timu ya Tumaini. Mwalimu, tuambie kiujumla, mchezo huu kwa upande wako ulikuwa ni mchezo aina gani na unadhani wapi mmezidiwa?
Mchezo ulikuwa ni wa kawaida, haukuwa mgumu, haukuwa mwepesi, ila tu kuna changamoto ndogo ndogo zilitokea kwenye upande wa uchezeshaji, japokuwa na sisi kwenye maandalizi kidogo, lakini gemu inayofuata tutafanya vizuri.
Mchezo unaofuata kwa hiyo unawahakikishia mashabiki wa timu ya Tumaini kwamba mnaenda kufanya vizuri, kupindua meza kule, manake mmefungwa goli moja. Yaani tunavyozungumzia 19 kwa 18, na maana wao wapo mbele kwa goli moja.
Yaani hilo goli moja sio kitu. Kwenye mchezo unaofuata tuna magoli mengi zaidi ya hayo.
Bwana sawa, asante bwana. Ni mwalimu wa timu ya Tumaini akizungumzia mchezo wa siku hii ya leo namna ulivyokuwa na akitoa sababu za kupoteza mchezo, lakini yote kwa yote amezungumza kwamba wanaenda kupindua meza kibabe, na mchezo upande wa netiboli umetamatika kwa kikosi cha timu ya Tumaini kwa maana ya wenyeji kupoteza kwa kufungwa magoli 18, lakini wageni kwa maana ya timu ya MUST wao wameshinda kwa magoli 19. Tukutane tena siku nyingine na wakati mwingine, endeleeni kufuatilia Dream Media. Langu jina ni Brown Ben Mbwawa, asante na kwaheri.